Nje tuko na tent, tukutane hapo baada ya hii ibada ya Kiswahili, tushie kikombe cha chai ili tuweze kujuana zaidi. Na kama umekuwa ukitafuta mahali pa kuabudu, umefika nyumbani, karibu sana. Mungu awabariki. Na kwa wale wanatufuatilia kupitia mitandao, pia nyinyi tunawakaribisha, tuendelee kubarikiwa pamoja, na tunashukuru kwa sababu yenyu. Asanteni, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Niko na kada hapa ambayo ni ya mmoja wetu Janet Njoroge. Ningeuliza kama yuko na sisi akuje hapa mbele. Janet Njoroge, namuona ako pale. Janet Njoroge ni mmoja wetu ambaye amehudumu hapa kanisani kwa miaka mingi. Amekuwa msaada kwa kanisa, amekuwa msaada kwa wengi, na ako na hitaji ambapo tulitangaza sada zimepita ya kwamba alienda hospitali akapatikana ako na breast cancer, na ikasemekana itatibiwa na ipone, lakini kuna zile fedha ambazo zinahitajika ambayo ni 2.5 million, na ako na fundraising siku ya leo pale kwa Youth Church saa 8, na tunaomba members wetu waweze wakubali kusimama na yeye, kwa sababu pia naye amesimama na wengi, na pia tutakuwa tukifanya mapenzi ya Mungu. Baada ya hii ibada atakuwa pale kwa canopy, tunaweza kumpitia pale kwa wale ambao hataweza kuhudhuria hiyo saa 8, na pia tutawekewa paybill kwa mtandao ili tuweze kusimama na yeye vizuri. Karibu my sister.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Jina yangu ni Janet Njoroge na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Vile mmesikia ninaugua kansa, niko kwa treatment na leo nawakaribisha mkuje munishikilie na maombi yenu, munishikilie kwa kiroho na fedha zenu ndio niweze kutibiwa. Na mkifanya hivyo Mungu atawabariki, kwa sababu leo ni mimi, pengine kesho hatujui ni nini ingine. Lakini nawaomba kama vile mnaniona, hamwezi sema niko mgonjwa, nimekaa hivyo, lakini wakati nilienda kwa hospitali niliambiwa niligonjeka 5 years earlier. Kwa hivyo nawaomba kila wakati mtu anaenda anaangaliwa ndio asijipate ako kwa shida kama mimi. Lakini naamini Mungu nitapona na nitakuwa na ushuhuda. Mungu awabariki na amuonekanie.
Amen. Asante sana. Tuko na uhakika ya kwamba huyo Mungu amekuhifadhi hiyo miaka 5, hata saa hizi atasimama na wewe na utaibuka kuwa mshindi, na ushindi wako pia ni ushindi wetu. Kuna maombi huwa tunafanya hapa kila Friday, inaanzianga saa 11:30 hadi saa 1, na Friday tulikuwa hapa. Tunawaomba Friday pia tuweze kukutana hapa, na watu wengi wametoa ushuhuda ya kwamba venye wameanza kukuja ile maombi kuna mambo Mungu ametenda. Sasa tunaomba na wewe usibaki nyuma, tutembee pamoja kwa hiyo safari ya maombi. Crash program inaanza kesho saa 2 na itaenda hapa mpaka tarehe 20. Itakuwa ikianzia saa 2 asubuhi hadi saa 7, na wale wahusika wanaomba kubeba Biblia, notebook na kalamu, kwa sababu kuna mambo mengi watasoma mahala pale. Tukubali kuwapeana na kuencourage wakuje. Ubatizo wa watu wazima, confirmation na meza ya Bwana itafanyika tarehe 20 saa 11:30 za jioni. Na ni vizuri kukumbuka pia kwa wale watafanya crash program, confirmation yao pia itafanyika hiyo tarehe 20, lakini yao itakuwa saa 8. Kuna wale wazazi wako na watoto between 5 years to 12 years na hawajabatizwa. Kama tuko na wao, unaweza waelekeza kesho asubuhi wakuje hapa kanisani wajiandikishe ili wakaweze kubatizwa hiyo tarehe 20. Ubatizo wa watoto wachanga utafanyika tarehe 22 hapa kanisani baada ya ibada ya Kikuyu.
Saturday inayokuja tuko na pastoral session hapa kanisani, itaanza saa 3. Kwa wale wako na hiyo mahitaji, tukutane Saturday saa 3. Sunday inayokuja tarehe 15 tuko na Christmas carols hapa kanisani, na zitaendelea kuanzia asubuhi service zote, na pia saa 8 wenye watakuwa wameenda nyumbani, tutarudi hapa saa 8 ili tukaweze kumuimbia Bwana, ikiwa njia moja ya kumwabudu na pia ikiwa njia ingine ya kujenga roho zetu. Na ningeomba umkumbushe jirani yako kwa kumsalimia na mkono, mwambie tukutane Sunday Christmas carols. Arĩa mataranagĩria nĩtũramona, na tunaomba sasa muanze kuongeleshana. Kesha yani hiyo itafanyika tarehe 31 hapa kanisani na itaanzia saa 3 za jioni. Tukubali kukuja pia hiyo siku kuliitia jina la Bwana. Unveiling of the theme nayo itafanyika tarehe 12 mwezi wa Januari mwaka wa 2025. Kikundi cha Church School tulisimama nao Sunday hapa kanisani, na wakasema waliona upendo wenyu kupitia vile tulisimama na wao, na wakaomba nipeane shukurani zao. Kwa hivyo mzipokee. Walisema waliona mkono wa Bwana kupitia wewe na mimi. Kwa hivyo mpokee hizo shukurani na Mungu azidi kuwabariki. Niko na barua kutoka kwa Umoja Wendani Housing Cooperative Society na imetumia wa members. Nomination notice to all members. Application for nomination of Umoja Wendani Housing Cooperative Society Board and Supervisory Committee members. In line with our duly registered bylaws, we invite interested members to apply for the positions of Board and Supervisory Committee. Na zile requirements wanataka ziko kwa hii barua, na hii barua iko pale kwa notice board, unaweza kupitia hapo. Na kwa wale ambao ni interested wakaweze kurudisha barua zao. Mwisho ni deadline ni tarehe 15 mwezi ujao wa Januari. Tuko na tangazo la harusi. Sijui kama Ruth Wairimu ako na sisi ama wazazi wake. Tulikuwa na wao during service, ni kama wameenda. Mwatangaziwa ndoa kati ya Gabriel Gachuhi Mahia wa kanisa la Consolata Shrine Catholic Church Westland na Ruth Wairimu Thuita wa kanisa la PCEA Bahati Martyrs Bahati Parish. Kama kuna mtu yeyote ana sababu ya kupiga ndoa hii, anapaswa aseme wazi kabla ndoa hii kufanyika. Kama hakuna pingamizi lolote, ndoa hii itaunganishwa katika kanisa la Consolata Shrine Catholic Church Westlands tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka ujao wa 2025. Tuko na tangazo la kifo. Twatangaziwa kifo cha Alice Jerry Mathai, ni mamake Joseph Kamau na Joyce Wangari, ni members wa Kangundo Road, Umoja Kangundo Road District. Mazishi yatafanyika tarehe 11 mwezi huu wa Disemba mwaka wa 2024 pale Nyahururu mailo 7. Hilo tangazo limetoka kwa Elder Kinyanjui. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.